Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ricardo Momo. Mimi napendaga kumuitaga mama yake. Momo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mwanangu, mimi kwanza nataka nikuulize hili. Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba, Yanga eh?
Mimi mpenzi wa Yanga, mshabiki wa Simba, naipenda Azam.
Mimi niliona vitu vingi vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo majibizano baina ya Alikiba pamoja na ndugu yako Diamond Platnumz. Watu wakazungumza mengi, lakini pia kuna hili ambalo lilizungumzwa, wakasema mbona ndugu yetu Diamond ndio mtu ambaye huwa anawahi sana kumwataka Alikiba kufikia hatua mpaka kuingia ndani ya familia. Kwa nini Diamond anafanya hivi? Na maana watu wa karibu hakuna mtu ambaye anaweza akamshauri kwenye hili. Nikasema hili swali nitaenda kumuuliza ndugu yake. Kwa nini Diamond ni mtu wa kuattack sana watu kwenye mitandao, ikiwepo swala la kufanya party, akazungumzia mnafanya mapati msururu, mmerudia kufanya nyimbo kwa pamoja lakini hamjapata chochote, hamjaingia kwenye trending, mnapitwa mpaka na mwanamke.
Kwa watu tumeona hivyo eh? Kwamba Diamond ndio anaanza sanii.
Yes, anaanza kumwataka mtu.
Sawa.
Wewe mtazamo wako?
Kama mtu umefuatilia siku, unajua kuna ile kama mgeni wa mambo, kama mgeni utaona hivyo.
Yes. Ila kwa sisi wenyewe.
Ila kama sio mgeni mwenyeji, unagundua nani ambaye huwa wanaanza.
Okay. Sasa wewe unataka kutuambia hapa Diamond hakuhusika kabisa kwenye kuanza kuattack?
Iko hivyo. Narudia tena. Kuna maswali ya kujibiwa ndio, wengine hapana. Kama mgeni utaona hivyo. Au kuna ugeni au kama kuna ile chuki ile utaona hivyo. Kama ukiondoa chuki na ukawa mwenyeji utagundua nani ambavyo wanapenda kuanza haya mambo. Unajua, ngoja nikufahamishe, muziki ni wanasema ni biashara. Na biashara ya muziki, ukifanya muziki ni chuki, utakupotezea, yani utakuharibia, utakupotezea pesa kwenye nyakati yako. Lakini ukifanya muziki ni biashara, utatumia ipasavyo kwenye nyakati yako. Kuna hitaji game inahitaji vitu kama hivi. Yaani ili game watu wape tension sasa ile ya kuwasikiliza, lazima mambo kama haya yawepo. Mfano mzuri nikupe tu. Msimu uliopita tension kubwa sana ilikuwa kwenye football. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya majibizano ya kama haya. Ally Kamwe atasema hivi, Ahmed Ally atasema hivi. Kwa hiyo ukuta watu sasa wakafuatilia yale malumbano. Kwa sasa football ikateka sasa kwenye mitandao ya kijamii, ikawa kuanzia wanawake mpaka watoto, kila mtu ili uonekane wa maana uzungumzie football. Sasa ili mziki watu warudishe kwenye mziki kule ambapo walipotoka, huwezi kurudisha kwa nyimbo tu peke yake sasa. Kwa lazima warudishe kwa tension kama hizi. Watu waone hivi hivi hivi. Sasa kati hivi hivi ndio watu wanapowapa nini? Sikio. Mfano hai kabla ya haya ambayo hajatokea. Sasa wote walikuwa wanatoa nyimbo zao. Lakini zilikuwa zinapokelewa kwa kubwa kama kipindi hiki.
Hapana.
Kwa nini kipindi hiki zimepokelewa kwa ukubwa zaidi?
Nyingi, nyingi zimekuwa mapiano.
Kwa sababu watu ile tension imehamishwa kule, imeletwa huku.
Okay.
Yale malumbano yamefanya watu kuwa makini. Ndio maana unajua unapolumbana na mtu hata kama nyimbo ikiwa kawaida itakuonekana kubwa wakati huo.
Kwa sababu anaifuatilia.
Kwa sababu haupijwi lazima naye apijwe. Au akipijwa lazima uje, kwa sababu kutokana na wakati huo kuwa katika competition.
Okay.
Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida katika masuala ya muziki. Ila sasa hivi vitu vinavyokuja, unajua uje kuvihendo, ukivihendo katika njia ya chuki vitakupotezea timing yako. Lakini ukivihendo katika njia ya kibiashara vitakunufaisha. Shamba mzuri, kwa sababu muziki kuna muda unahitaji biashara yako upate nguvu ya huyo mpinzani wako. Yaani kuna wakati, mfano nikupe mfano mmoja tu. Leo hii ukisikia labda kwenye stage ya Wasafi Festival mfano, Diamond atakuwepo, Alikiba atakuwepo. Wewe mwenyewe unapata picha gani?
Mbona mnavurugwa?
Umeona eh? Kwa kuna wakati muziki unahitaji, sio lazima muwe na vita. Kuna wakati muziki unahitaji muwe na amani. Yaani kama kipindi hiki inahitajika, sio lazima tu kwamba ukaamini kwamba mimi nafanikiwa kwenye vita tu. Kuna muda saa nyingine inaweza kaa kwenye amani ndio ukaona mafanikio zaidi kuliko kwenye vita. Kwa sababu why nasema hivyo? Mfano mmoja tu, juzi Alikiba alivyopostiwa na Diamond, nilipita katika page ya Alikiba kuna kufuatilia comment.
Mtu alicomment ni kwa sijawahi kukufollow, lakini kwa hili nakufollow.
Kwa sababu kamuona kwa Diamond.
Ushafahamu vizuri. Kwa kumbe kuna watu wengine wanatamani sasa yani wanatamani kumsupport wengine msanii fulani.
Okay.
Hiyo wakati huo wanashindwa sababu kishakuwa na ushindani sana mashabiki wa yule msanii. Wakaona sasa yule msanii na msanii wake unga tena umoja wanafanya kitu fulani. Unampa nguvu yeye mwenyewe sasa kwenda kusupport.
Muziki.
Kwa hiyo kama ilikuwa labda wewe unaishia tu labda watu wanaikuview wewe labda kwenye sengine milioni 1. Sengine kuna milioni 4 wote wanaogopa sababu ya kumpenda msanii wao. Wakakuona wanashirikiana naye, uwapate wote milioni 4, na moja yako unakuwa na ngapi?
Okay.
Unakuwa na 5.
Sawa sawa.
Kwa
Kwa kwenye hili wewe unawashauri wasanii wawe na umoja.
Yani sio umoja, yani kwamba ushindani unatakiwa uwepo. Hakuna, yani mambo hayaendi bila ushindani, lazima mshindane, lakini mshindane kwenye kibiashara. Yani inatakiwa mshindane kwenye naniliu, yani kwenye biashara yenu, yani kwenye YouTube, kwa mshindane kwenye ma Spotify, kwenye mashow. Mfano kama leo hii ukiangalia ushindani wa kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, sio wa kimaneno, na hata kiandikiana maneno andikana zile facts za kibiashara. Wewe unaambia kitu mimi nimejaza wapi, wewe unaambia kitu nani anamjibu mimi na si nyimbo yangu moja tu inaingiza kiasi fulani.
Nakuelewa?
Ushafahamu mzuri? Yaani wanabishana kibiashara, hawabishani kichuki.
Okay.
Ni malumbano ya kibiashara. Na kweli ukiangalia unakuta Burna Boy kapiga show huku kapostiwa, Kidayo naye anapiga show si wapi Spurs pale anapostiwa, Davido naye anapiga show. Ushafahamu vizuri, yani kibiashara. Sasa ndio maana sometimes sasa hapo hapo akiona Wizkid kama biashara yake inamhitaji Burna Boy kipindi hiki, Burna Boy naye anaunga mkono, ana support. Ndio maana muda fulani tusikie Davido na beef na nani na Wizkid.
Na yes.
Walitupa surprise pale. Tumekuta kwenye show ya Davido Wizkid kaingia.
Yes.
Unaonaje trending yake?
Kwa no.
Ilikuwa kati ya ugomvi na ile ipi ilikuwa kubwa zaidi
Ile ya kupatana ilikuwa kubwa zaidi.
kuliko ya ugomvi? Kwa hiyo watu wakazidi kuwa na furaha zaidi kwamba yes, yeah. Na ndipo pale siku na ndipo pale ilipofungua soko, ilipofungua njia zaidi kwa Nigeria wengi sana kwenye mziki wao baada ya kuona umoja uliopatikana pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni hivyo, tunapobishana tubishane kibiashara, tushindane kibiashara, tuondoe chuki. Ukiona biashara yako inamhitaji zaidi msanii fulani, usiweke chuki. Ona kwamba nilibishana naye kibiashara, namhitaji mtu fulani. Okay, naomba nifanye naye kazi. Ukiona mtu fulani anakuhitaji wewe, usiweke chuki, weka biashara mbele. Okay, mimi nitakuja katika festival yako, inaomba kiasi fulani. Si biashara.
Hapo nimekuelewa.
Ashindwe yeye, sio mimi sifanyi.
Ashindwe yeye.
Ashindwe yeye, wewe weka biashara yako mbele, angalia biashara yako. Sio kwamba mimi sifanyi, weka biashara mbele. Bana mimi okay, nitakuja. Nikiri milioni 20. Mimi nakuja huko.
Pia kwenye hilo hilo nakumbuka jana kwenye Simba Day Zuchu aliposti picha akionyesha show ambayo aliwahi kuifanya yeye, akasema hakuna show iliyokuwa bora kuipita ile ambayo aliifanya yeye Simba Day. Hizi show nyingine zote hakuna chochote. Watu wakajibu, kuna baadhi ya watu wakawa wanazungumzia kwa nini yeye ajishindanishe na Alikiba baada ya Alikiba kujiingiza kwenye swala zima la kufanya show jana kwenye Simba Day. Ilikuwaje? Kwa nini afanye hivyo? Na kwa nini afanye hivyo ikiwa yeye ni mmoja wa mashabiki wa Simba? Kwa nini amwattack direct Alikiba kwa hicho kitu ambacho amekifanya?
Sio nikasemaje? Yaani wajua watu washinda kuelewa.
Okay.
Kuna kushindana kibiashara na kuna kushindana kichuki.
Okay.
Zuchu akumtukana Alikiba kwamba wewe mwangalie si na nini, kaeleza yani niseme kamsema au kasema au kaelezea kibiashara kwamba mimi jamani, show za viwanjani kama matamasha kama haya huwaga ni adimu sana kwa sisi wasanii.
Okay.
Kwa unapoyapata natakiwa uyafanye mpaka watu wahisi umefanya kweli. Na hata ukija katika dini tunaambiwa, Mtume wetu amesema ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Usiguse tu jambo lolote lile natakiwa ufanye kwa uzuri. Kwa hiyo ameelezea kwamba opportunity tunayopata sisi kama sio wasanii, ili ya watu ambao wanatugia sisi matamasha wasivunjike mioyo, natakiwa tuwafanyie kitu ambacho wao wenyewe waseme yes. Mfano hai kule Marekani kuna show ya misi, show ni kubwa sana. Kwa show sio inaitwaje ile jina lake? Alifanya Rihanna hapa kama unaweza kukumbuka. Wewe ukumbuki?
Inaitwa Super Bowl.
Super Bowl eh? Ile ni sio si kwa ajili ya mchezo wa mpira ile, mpira nini ile ya wenyewe wanaita football ile.
Umeona ile kwa ajili ya football ile tamasha kubwa kabisa lile. Kila msanii anayepewa pale wanataka akaache gumzo duniani.
Okay.
Alifanya Rihanna pale, nafikiri uliona ile show yake ilivyozungumziwa. Haikuzungumziwa kwa kuimba tu, matukio yaliyofanyika pale. Kwa hiyo ndo alichomaanisha hicho. Alifananisha ile show ile alifananisha ile show anasema ya huko nini, sisahau tena.
Fanya yeye na hii ya.
Super Bowl, alifananisha Super Bowl na matamasha ambayo yanafanyika na Simba na Yanga.
Okay.
Ukubwa wake kule kwa Marekani, kwa Tanzania, haya ni matamasha makubwa kwa sababu haya hapa Tanzania timu mbili, Simba na Yanga.
Ndio zinafanya sana.
Katika watu milioni 60 na ngapi huo, wote ukitupekua kuanzia serikalini mpaka watu wa kawaida, Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa unapopata nafasi kama ile, yani sasa ni biashara sasa, watakao uionyeshe biashara yako sasa watu waone. Sasa unapomwataki naye njoo mwataki kwa fact. Usimwataki kwa matusi.
Okay.
Naye muelezee mbona sawa lakini alifanya hivi. Ielezee na wewe kwa nini ulifanya vile? Kwa nini imekuwa vile? Umjibu naye kwa fact. Kwa sababu yeye amezungumza fact. Kaelezea tukio, kaifananisha na tukio la Marekani, akaelezea jinsi alivyofanya yeye, perform yeye, alivyotumia zile fursa, akaielezea. Akumtukana mtu pale. Hajaweza kumwambia wewe mshamba, so yeye kaelezea tu biashara. Kwa sababu na wewe unakuja kumjibia huyo unayempenda, mjibie kwa fact, sio mjibie kwa matusi. Ndio vitu kama hivyo.
Sawa sawa, mimi nataka tumalize na hili hapa. Mtazamo wako kwenye hili. Nakumbuka kuna interview ambayo amefanya Otile Brown kama sio jana, kama sikosei leo. Kuna mtu alimuuliza kwa nini hatuendi na upepo wa nyimbo za mapiano? Tunaona Tanzania wanafanya sana mapiano. Otile akajibu, kwa sasa hivi sifanyi ngoma kwa ajili ya upepo. Kwa namna moja au nyingine hii ukiweka kwa maana nyingine kwamba Tanzania tunafanya ngoma nyingi za upepo, kwamba tunaangalia upepo sasa hivi kwa wapi ndio tunaenda nao. Kuna ukweli kwenye hili? Wewe ni msimamizi wa mziki na mdau kabisa.
Unajua ndio nikasema, unajua ukitazama vizuri, kwa nini sasa hivi watu wanasema muziki una pesa? Au mpira una pesa? Kwa sababu ni biashara. Na jambo lote ni biashara, lazima uangalie kwa wakati huo soko linataka nini. Amapiano sio tu Tanzania tu kufanya, mpaka Nigeria kunafanya mapiano. Nyimbo ambayo ya Davido hii ilitoka hii ambayo imehit kwenye albamu ni amapiano. Ukija kuna nani huyu Asake katoa mapiano. Wasanii wengi kina Jay-Z wanatoa mapiano. Kwa sababu kuna wakati lazima mkubali yani kwamba biashara sasa hivi ya muziki imehamia sehemu fulani. Muziki kaka hautaki naniliu, hautaki nini ile. Wanasema nini yani nini yani wanaita nini msimamo sijui. Kwa mimi nasimama hivi
Na ndio maana tumemwona hata Alikiba naye karudi kwenye mapiano.
Muziki hautaki msimamo mama. Utakopata hela. Tazama baada ya kurudi huko kuingia huko. Show ngapi kapiga? Hajachangamka hapa. Ndio muziki upo namna hiyo. Baki na msimamo wako. Baki jua utasikiza nyimbo zako ndani wewe sebuleni wewe huko unaanziwa sasa unaona kama hapa mfano mmoja. Unaona Chino ile. Chino ile kwa siku moja atakapiga show 4 kwa siku moja au 5. Anachukua kitambaa cheupe, anachukua suku, anachukua suku. Hizo mapiano watu wanaziona kama oh si hizo unaziona yeye.
Mziki wa upepo.
Hizo mapiano unaziona yeye. Lakini mpaka ukija kuisha upepo wa mapiano tayari wewe umenufaika. Umepata. Sasa wale
Tunakubaliana kwanza na swala la ndugu yetu kwamba mziki wetu tunaofanya ni wa upepo, yani amapiano ni mziki wa upepo.
yani ndio nikakwambiaje, msanii hutakiwi kutabiri, hutakiwi watu wakutabiri wasikuzoee. Ukisikia msanii anakaa muda mrefu watu wasikuzoee. Kwa moja watu wasikuzoee, lazima uwe unahamahama. Mfano kama leo hii wakati wanzio na ukiangalia nenda hata maklabu, unakwenda maklabu, nenda kwenye party, nenda maklabu sasa hivi hapa Tanzania hapa, zunguka. 90% nyimbo zinazopigwa ni za mapiano. Nyimbo zenye vibe, 90% hizo zenye vibe. Ukitaka nyimbo yako chukua flash yako, ukiingia kwenye gari ndio usikilize. Kwenye mapati kote huko. Usipopiga mapiano watu wanasinzia klabu. Ukienda kwenye party za kawaida ile ndio mapiano. Kuna biashara sio kwa hivyo. Na angalia hata wasanii ambao wanaitwa kutoka nje. Hapa mfano humu ndani kwetu tu wasanii wengi wanakuja hapa kutoka nje, wengi sana kutoka South Africa ama piano. Kwa ndio tayari biashara sio kwa namna hiyo. Na hii ni biashara. Mtu haimbi kwa sababu kumfurahisha mtu. Eti kwa mambo niimbe nimfurahisha mtu, ama mambo ya zamani hapo. Kwa hivyo naangalia soko, market yake haipo huko na kwenda huko.
Fanya kitu kilichokuwa bora, shughuli imeisha. Mradi mwisho siku mfuko uingie. Lakini kwenda kufanya wanavyotaka watu, na watoto wadogo wanakopita hao wana mambo ya maana.
Utaumia.
Mwisho siku kuja rombana chuki tu kwa ujinga wako mwenyewe.
Sawa sawa. Bwana, mi nikushukuru bwana.
Msimamo. Na mimi bila.
Msimamo unatakiwa bwana, au sio? Mimi naitwa Leni, nilikuwa na ndugu yetu Ricardo Momo au Momake. Thanks for your time.